Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mmechoka ni? Mbona hamna vibe? Nipeni basi kwanza.
Yes kabisa. Jamani, hakuna Kiafrika hii sijaona timu ya kuisumbua Yanga. Nikiwa Suma Yanga pale mbele. Asante. Uhakika si Yanga tunaga shombovu. Hatunaga shombovu na hatujai kuongopa. Uhakika tunaujaza uwanja pasina shaka ya aina yoyote ile.
Wananchi, wananchi, tuna kazi moja tu Jumapili. Tuna kazi Jumapili. Labda niwakumbushe jambo moja. Wakati tunakula sikukuu ya Idi, timu ilikuwa wapi? Nigeria. Sasa wakina Mayele na wenzake, kwa habari za kuthibitika kabisa, wamewaletea zawadi ya Idi. Wamewaletea zawadi ya Idi. Tukutane Jumapili, mwende mkachukue zawadi ya Idi kutoka kwa wachezaji wa Yanga. Sasa na sisi tuwapelekee zawadi yetu. Zawadi si unapewa na wewe unatoa bwana. Sasa na sisi tuwapelekee zawadi yetu ambayo ni nini? Kujaa kwa wingi na kushangilia kwa wingi. Hivi tunavyoongea hapa, wewe umekaa nyumbani. Tutakuuliza wewe mchawi nini? Tuhakikishe wananchi wenzangu, tuhakikishe siku ya Jumapili tunaenda kuweka historia mbili. Namba moja ya kuwa na nusu fainali, lakini ya pili ya kuhakikisha hakuna siti inabaki wazi. Watu 60,000 waje katika uwanja ule. Sawa ndugu zangu, hakuna cha mvua, hakuna cha jua, hakuna cha baridi wala nini. Vaa jezi yako yoyote ya njano au ya kijani au nyeusi, njoo uwanjani. Sawa? Mimi sina mengi ndugu zangu. Kwanza niwapongeze, pamoja na kwamba hali ya hewa ni ya baraka ya mvua, lakini mmejitokeza kuja kutusikiliza. Kama mnavyofahamu, tulisema bwana, raundi hii ni raundi ya kisasi, si ndio bwana? Wale jamaa mwaka juzi walitufunga goli mbili, walitufunga goli moja hapa, wakatufunga goli moja kwao. Sasa sisi kwa sababu hatuna hiana, tumewambia deni lenu tunawalipia kwenu huko huko. Kwa hiyo tumeshamalizana nao kwa lile deni, si ndio? Sasa wanakuja hapa, tunawapa mzigo wa kwenda nao kwao. Sawa ndugu zangu? Sasa hiyo wewe usikubali kwamba usiwe sehemu ya shughuli hiyo. Kwa hiyo njoo Jumapili tuhakikishe kwamba tunatimiza lengo letu. Ni kweli kwamba hatujafika kule tunakotaka kwenda, lakini tushaingia ndani. Si ndio jamani? Bado kufunga milango tu. Sawa, hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kutetemeka. Wewe Jumapili asubuhi amka vizuri, kunywa chai yako vizuri, uje mapema kwa sababu watu watakuwa wengi, usichelewe ukajikuta kwamba unakutana na foleni. Tiketi yako mapema kata kwenye gari pale, tiketi zinapatikana. Jangwani tiketi zinapatikana, unaweza kununua kwa njia ya simu. Nunua tiketi yako mapema, piga uzi wako mapema, sogea uwanjani mapema tuje kupata burudani. Baada ya hapo tukutane kwenye nini? Nusu finali. Tukishaingia nusu finali, tukishaingia nusu finali, tukishaingia nusu finali, nimkaribishe msemaji wetu atupe maneno mazuri kwa ajili ya siku ya Jumapili. Karibu sana ndugu yangu.
Hao ndio Young Africans, wanastahili nyimbo za aina mbalimbali kama unavyoona hapo. Bado wamebadilisha nyimbo nyingine tena hiyo, wanasema daima mbele, Yanga Afrika mbele. Mwanzo walikuwa wanaimba nyimbo nyingine na sasa hivi wamebadilisha maamuzi na mwelekeo na kuimba nyimbo nyingine. Hao si wengine ni mashabiki wa Young Africans.
United.
Viongozi anataka kutuambia vile vitu ambavyo amepanga. Viongozi wetu wanataka kutuambia Jumapili twende tukafanye nini.
Hizo ndo kama wanavyoona, hao ndio vijana wa Young Africans, hao mashabiki wa Young Africans wakiwa wanawimba wimbo wao ule wa leo ndio leo, kivumbi na jasho. Basi kama hivyo unavyoona, hao ndio mashabiki nguli, mashabiki kindakindaki wa Young Africans. Staili yao ya kushangilia, staili ya pekee yao, na hiyo nyimbo ni nyeupe, nyimbo ya kipekee yao. Bwana, hivi kivumbi na jasho kweli ni kivumbi na jasho kama unavyoona hapo, si kwingine bali hapa hapa viwanja hivi hivi vya Temeke hapa, si kwingine, viwanja vyetu vile vile vya burudani na michezo kila siku vinavyofanyika hapa hapa. Basi hizo ndio staili zao, na hapo tuwasikilize na tuendelee kuangalia zaidi kivumbi na jasho jinsi inavyoimbwa zaidi.
Asante, asante. Kivumbi na jasho. Piga kelele kwa wananchi. Kelele ya kwanza. Bwana, wananchi mnatisha sana. Tujipigie makofi.
Kama unavyoona mashabiki wa Young Africans maeneo haya haya ya Temeke wakiwa na jambo lao siku ya leo, wanaelekea kwenye kile kilele cha kwenda kupambana na Rivers United, na hapo ndo kama wanavyoona hao ndio mashabiki wakiwepo pande hizo na kuelekea huko, na hizi ni hamasa ambazo zinazofanyika huku huku ndani ya Temeke maeneo ya Mwembe Yanga. Basi hao ndio mashabiki wa Young Africans kama unavyoona, fulu bashasha, fulu shangwe, fulu mziki wanakwambia wenyewe. Basi unaambiwaje bwana, si ya kukosa. Basi wewe unaambiwa kwamba jiunge na watu wao bwana. Wanatuambia kwamba wamelikoroga watalinywa leo.